Wewe.
Umenizoea, naona tumeshaanza kuzoeana by the way.
Eh? Tumeanza kuzoeana.
Naona tushaanza
Hebu usiongope, mimi ni mwisho.
Kuja.
Hata kujua kina nani, mimi ndio mwisho.
Daktari, Gidi
Wewe ndio mwisho.
Mimi ndio mwisho.
anaongea na nani?
Mbanange wewe.
Umenizoea, naona tumeshaanza kuzoeana by the way.
Eh? Tumeanza kuzoeana.
Naona tushaanza kuzoeana.
Huyo nani amekuja kwangu?
Ai, kwani nini inaendelea? Gidi anaongea na nani?
Yeah.
Nini unaenda wapi? Si saa hii ulikuwa unafikiria wewe nini ni ndume?
Wacha. Kevu usiongope.
Nisaidie daktari.
Kevu usiongope, mimi ni mwisho.
Kuja.
Hata kujua kina nani, mimi ndio mwisho.
Daktari, Gidi
Wewe ndio mwisho.
Mimi ndio mwisho.
anaongea na nani?
Rasha.
Gidi anaongea na
Uogopi.
Siongope.
nani?
Rasha.
Daktari.
Rasha.
Wa?
Siongope. Mimi ndio mwisho. Hata wakifanyaje mimi ndio mwisho.
So huyu sijui anajiita nani?
Mimi ndio mwisho. Mimi ni Mandongi mwenyewe.
Nini inaendelea daktari? Gidi, ni nini inaendelea?
Mimi ndio mwisho.
Mbona hamtaki kuniambia kenye inaendelea?
Kevu.
Juu hapa ndo Gidi
Usiongope.
Ile kitu inaendelea hapa
alinileta.
Kevu nakwambia usiongope.
ni mimi niko na mamlaka ya
Ula jali.
kujua ni nini inaendelea hapa, na kijana wangu nimempea mamlaka na ako na mamlaka yote ya kujua ni nini inaendelea hapa, lakini msichana wangu Adhish hawezi kujua ni nini inaendelea hapa unless mi mwenyewe daktari mtetezi nimfungue macho aone.
Kuna kitu ataona.
So daktari unataka kusema Adhish hakuna kitu yenye anaona. Unajua amekuja hapa akakimbia akaenda. Mi nikaachwa hapa nikiongea na huyu nini mjinga na huyu jamaa.
Mimi ndio mwisho. Kuna kitu ataona.
So sijui Adhish unataka kusema aoni chenye kinaendelea hapa?
Kuna kitu ataona Kevu.
Adhish, ukweli wa mambo, hakuna kitu anaona,
Wa?
na niko na uwezo wa kumfungua macho aone ni nini inaendelea,
Hataona, hawatawaona. Hawataona.
ile kitu inaendelea ya kumaliza,
Hawataona.
na nitamfungua macho kwa ile uwezo niko nao aone ni nini inaendelea.
Hata waseme.
Sawa daktari.
Hawataona.
Niko na uwezo wa kumfungua macho aone ni nini inaendelea mahali hapa ya kumaliza maisha yake, na naweza mfungua macho saa hii aone ukweli wa mambo.
Uongo. Kuna kitu ataona. Hata ukimfungua.
Adhish.
Nimeisha, nimeisha, nimeisha mkwangu.
Adhish.
Sasa si umeona?
Wa?
Si umeona? Mimi nimekuambia mimi ndio mwisho. Mimi nakwambia mimi ndio mwisho mimi.
Wa. Daktari. Sasa tutafanya aje sasa?
E, mimi nilikuambia kijana wangu sitawaaibisha,
Mimi ndio mwisho.
Yeah.
na niko na uwezo na mamlaka ya kusimamisha Adhish ndio tumuokoe kutokana na hii shida.
Yeah. Sasa nini hii haswa nini inafanyika hapa, sababu kuna vitu hapa sielewi. Sijui naona kuna inaitwa aje, hata vitu zingine hapa sielewi, sijui kuna inaitwa aje.
Sasa uangalie nini?
Hizi ni ukarabati na takataka za ujinga, lakini leo zinaisha nguvu, tunamalizana nazo.
Si umeona Kevu?
So leo Adhish utamsaidia na
Nakwambia mimi nikwambia mimi niko na nguvu.
Adhish nitamsaidia kwa uwezo wenye niko nao.
hiyo itakuwa sawa.
Naona ni kama nguvu imeisha.
So tutafanya aje ndio Adhish aamke daktari?
Mimi niko na nguvu.
Najisikia
Nangu kuna kitu nitakupatia ili tuweze kusaidia Adhish. Na tutahesabu mara moja mpaka sita, na ya saba Adhish atainuka
Hiyo ni uongo hiyo.
Yeah.
na mambo yake itakuwa sawa.
Wah, sawa daktari.
Hata si unaona hiyo nimekupea hii.
Tunahesabu aje? Tunafanya aje ndio aamke?
Hiyo ukiweka hapa hivi,
Sasa tunahesabu 1
1 2
hiyo ndio mambo yote hiyo. Si unaona hii nyingine?
2 3
3 4
Hiyo mimi nimekuweza kila kitu.
4
Hata huyo
5
5 6
msichana akienda wapi?
6.
Hiyo ni mambo yako, mambo yangu na wewe.
7.
Wah,
Then
Hata akifanya hivyo.
haya, at least.
Adhish amepata nguvu ya kuinuka, so niende nimtengeneze mambo yake ikuwe sawa.
Mimi ndio mwisho. Mimi ndio daktari.
Sasa unaona Adhish ameamka.
Yeah.
Sasa kijana wangu, nataka unisaidie tumuweke pale
Uongo hiyo.
Yeah.
ndo nimtengeneze mambo ingine ya mambo na uganga isiwahi tendeka kwake tena.
Yeah. Na kuna hii kitu umenipea.
Nataka unisaidie umpeleke pale.
Wa, Adhis. Hebu amka.
Niko wapi?
Hata akisaidiwa ni uongo hii.
Niko wapi huku?
Huku ni Machakos.
Ouch! Na nimefikaje huku?
Wa.
Hata akisaidiwa ni uongo hii. Kevu. Mimi ninakupatia.
Wa.
Mlete hapa aonane na daktari mtetezi.
Wa. Tumweke wapi daktari?
Mlete mahali kama hapa.
Wa. Adhis, hebu tulia hapa kidogo. Wa.
Asante sana kijanangu.
Yeah.
Sasa mambo itaenda kuwa mazuri.
Yeah.
Sasa Adhis, mi nataka kukutenganisha na mambo na uganga, na kutoka leo kuendelea hakuna kitu chochote kinaitanishwa na mambo na uganga kitakushika, na mambo yako itakuwa mazuri.
So saa hii unasema ukimtengeneza mambo yake itakuwa sawa, hakuna pahali atakuwa anatishiwa na uganga.
Hakuna mahali atakuwa anatishiwa na uganga. Hata huyo kijana Kevu aende wapi, hakuna mahali atapeleka Adhis kutoka leo kuendelea.
Wa, haki sawa, nitashukuru ukimtengeneza ndio at least, sababu huyu msichana amepitia mengi. Amekuwa sababu kesi yake naijua kutoka mwanzo, amekuwa akipitia mambo mengi sana. So ukimsaidia I think itakuwa sawa.
Sawa sawa, mambo yake na mambo na uganga hiyo imeisha. Hata Kevu aende wapi na waganga wake, hakuna mahali watampeleka. Mambo yako kutoka leo itakuwa mazuri na
Wa,
Itakuwa mzuri sasa.
utaheshimu kwako na utakuja kujua ya kwamba amefunguliwa kutoka kwa
acha niache daktari pale afanye kazi yake, sababu mambo huku yamechemka, mambo huku yamechemka.
Hata ukienda ukiona watu wengi
huyo kijana anaitwa
Wa,
utawaambia
nakwambia hapa tuko kwa himaya ya waganga, ya muganga.
kwa mganga anaitwa Mandongi.
Wa, watu wangu,
Mimi nakwambia mambo yako sasa.
finally Kevu tumekuja tumepata place yenye alikuwa. Kumbe Kevu amekuwa akikuja kwa huyu mganga, na huyu mganga amesema amekuwa akikuja kwake for 4 years.
Hata wakienda wapi huyu msichana
Ukiangalia daktari direct, ukiangalia daktari ya side nyingine anaendelea kutengeneza Adhis, ndio at least Adhis afunguke. Sababu Adhis saa hii kuna venye amefunguliwa hapa aone chenye kinaendelea hapa, sababu mara ya kwanza time tulikuja hapa hata hakuwa anajua nini inaendelea. So tai daktari amesema anamtengeneza mambo yake ikuwe sawa.
wacheze na nani? Mimi
Hakuwa so Kevu hakuna pahali anaweza muona vitu kama hizo.
hata wakienda wapi, hata waende wapi, mimi ndo mabadilisha.
Wa? Yani hata sijui, yani tuweke Adhis kwa maombi, lakini daktari uzuri yako hapa. Daktari amesema anasimama nao mpaka mwisho.
Kienda nyumbani siwe na wasiwasi.
Leo hata nilikuwa nimesahau. Hii ni bag ya Adhis. Acha ni mwekee fahari director nisikie hii. Wa, daktari sijui, naona daktari pale ameinua Adhis, sijui kama amemaliza mambo yake. But natumaini kila kitu itakuwa fresh. So watu wangu please tuwekane kwa maombi, na saa zingine ni vizuri sana Adhis angenisikiza kutoka mwanzo. Saa hii vitu zake zingekuwa zisharudishwa. Daktari alikuwa amempromise leo lazima atamuona na lazima atamleta ndio afunguke macho ajue chenye mwanga kinaendelea. Shini ukiangalia Kevu ndio huyu ako kwa mganga, tumekuja tukapata yani vitu zenye zinaendelea huku enyewe witchcraft is real.
Mimi nakwambia siko sawa. Mimi ni daktari wa ukweli, sio wale waganga wanadanganya watu huko wakipiga
Jamaa ametoka all the way. Wah. Daktari.
kijana wangu, msichana wangu sasa ako sawa.
Yes daktari.
Nimemtengeneza.
So saa hii ako sawa, saa hii hakuna kitu inaweza
Saa hii hakuna kitu inaweza mtingisha. Ako sawa, ako sawa kabisa.
yeah, asante daktari. Adhis. Wa, sijui niongee na Adhis kidogo daktari ama
Sasa unaweza ongea na Adhis kidogo Akuelezee
Hiyo ni uongo.
penye nimemwambia na mambo yake itakuwa sawa.
Adhis, uko aje?
Saizi niko poa.
Hii kazi mimi naijua.
Unasikia aje? Unajua hata sijui nini imehappen pale ukaanguka.
Mi nakumbuka tu niliona picha yangu, nilifunguliwa nikaona Kevo, nikaona huyo jamaa wake.
Mimi nakwambia. Mimi najiamini.
Uchawi is real.
Mimi Kevo.
Kumbe mwanaume alikuwa ananiendea kwa uchawi.
Mimi najiamini.
Uchawi is real.
Mimi
Kumbe alikuwa ananiendea kwa uchawi.
Unajua sometimes inakuwa ngumu vizuri sana kusikiza.
Hata nimeishiwa na nguvu bado.
Hata ukiangalia kwa comment section kuna watu walikuwa wanasema si bure.
mambo yako
Huenda kuna kitu yenye umefanyiwa, but unajua lazima ufunguliwe macho pia. So saa hii unasikia aje?
Sasa nasikia nimefunguka kabisa. Ule mwanaume hata kumpenda simpendi.
Sasa unajua bado ni ndio huyu hapa.
Simpendi, simpendi, simpendi kabisa, simpendi.
Ndio huyu hapa. Haya.
Hata Gidi naweza enda kumwongelesha.
Mimi sina shida, ndio huyu. Naweza enda na simu. Bora msinivunjie simu yangu.
We Kevo, kumaanisha hizo masiku zote umekuwa ukiniendea uchawi. Yaani Kevo, after all the things nimekuwa nikikufanyia umekuwa ukiniendea uchawi.
Mkaribia hapo huenda akusikie.
Acha nikuje.
huyo msichana mambo yake.
Umekuwa ukiniendea uchawi like nikuvalishe, nikulishe, hata naogopa kukushika, siwezi kushika. Like umekuwa ukiniendea tu kwa uchawi, kwa waganga. Angalia picha zangu. Huyu ni mimi. Like surely, siku hizi mapenzi mtu ana force. Ukitaka mtu akupende una force.
Asha. Mimi hiyo mimi nakufia, hiyo ni mwisho hiyo.
Kevo. Kevo ni wewe na kuongelesha. Siku hizi mtu una force mapenzi hadi unaendea kwa wachawi. Hii ni picha yangu. Unafanya na picha yangu nini?
Mimi ndio mwisho.
Unafanya na picha yangu nini? Siku hizi mapenzi mtu una force.
Ni ya kulinda mali.
Hey, Mungu wangu. Kumbe brother yangu alikuwa huko, alikuwa serious, alikuwa tu ukweli, anasema ukweli. Singependa, singekupenda. Wewe ni shetani, wewe ni shetani na kuchukia na maisha yangu yote.
Kevo. Shika hii.
Na kuchukia na maisha yangu yote. Hata daktari sijui ako wapi akuja niambie kama anaweza chukua picha zangu ama niziache. Naogopa kushika chochote hapo juu. Hapa siwezi. Ona, angalia. Kumbe mapenzi umeshikilia tu na uganga. Naona hata Gideon nikataze kwako sikuwa nasikia chochote.
Mimi ndio mwisho.
Kumbe ni uchawi umeniendea. Daktari. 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 Usinishi. No, don't touch me.
Ondoka hapa kwangu wewe.
Don't touch me. Usinishike.
Nakwambia ondoka hapa kwangu.
Mbona unanishika?
Nakwambia ondoka hapa kwangu.
Daktari,